Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo wa fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mchezo kati ya timu ya Yanga dhidi ya USM Alger kutokea Algeria. Fainali ya kiume, fainali ya nguvu kwelikweli, tukishuhudia timu ya wananchi ikipapatuana vikali dhidi ya Waarabu kutokea Algeria. Dakika 45 za kwanza tumezishuhudia timu ya USM Alger ikipata bao moja, na katika dakika 45 za pili USM Alger wakipata bao moja na Yanga wakipata bao moja, na ujumla wa matokeo ya dakika 90 timu zote zikitoka kwa kufungana mabao 2-1, yaani USM Alger wageni wa mchezo na wenyeji wa mchezo wakikubali kufungwa. Young African kama wenyeji wa mchezo wamekubali kufungwa 2-1. USM Alger ameibuka kidedea katika mchezo wa kwanza, huku ukisubiriwa mchezo wa pili utakaopigwa wikendi ijayo siku ya Jumamosi, mchezo utakayeamua ni nani anaondoka na ubingwa. Kama Mtanzania tunaitakia kila laheri Young African, maana inazo dakika 90 nyingine za kuweza kufanya maajabu ya kuleta ubingwa na heshima kwa Tanzania. Tunafahamu kwamba haiishi mpaka ishe. It's not the end until it's end. It's not over until it's over. Bado Yanga Sports Club wanao nafasi nyingine ya dakika 90 nyingine za kulipambania taifa la Tanzania, kuliheshimisha na kuiheshimisha timu yao kwa kuweka rekodi kubwa ya kutoa ubingwa wa Afrika wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2022-2023. Bado ziko dakika 90 nyingine za Yanga kuyafanya maajabu, lakini katika dakika 95 au 90 na zile za nyongeza na zile zilizochezwa katika uwanja wa Mkapa zimeishia hapo kwa kufungwa bao 2-1. Aina ya pitch inaweza isiwe na madhara, maana ni pitch ambayo Yanga wameizoea, lakini hali ya hewa ya uwanja kwa siku ya leo inaweza ikawa imeathiri matokeo yaliyopatikana, kwa sababu kulikuwa kuna mvua ambazo hazijakatika mpaka mchezo unaisha. Hii imechagiza kwa namna moja au nyingine kupunguza quality ya wachezaji, lakini pia na kuvuruga mipango ya walimu kwa pande zote. Lakini yule aliyenufaika amenufaika, aliyepata nafasi ameitumia. Nadhani kilichokuja kuamua mchezo, muda mwingine unaweza kusema sio mbinu, ila ni aliyepata nafasi na akaitumia. Yanga wamecreate nafasi, lakini huenda kwa namna moja au nyingine kutokuzitumia nafasi hizo ndio kimewakosti. Lakini USM Alger uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia kwa usahihi, hii kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ndio imewasaidia kwa asilimia kubwa kuweza kupata matokeo waliyopata. Dakika bado zipo nyingine 90 za moto, ambapo Yanga Sports Club watahitaji ushindi wa bao 1-0, mabao 2-0 ili waweze kutinga katika hatua inayofuatia. Yaani nikisema hatua inayofuatia maana yake ni kutoa ubingwa, ile ni final. Yes, Yanga wanahitaji ushindi wa mabao 2-0. Kwa lugha nyepesi, Yanga wanahitaji ushindi wa mabao 2-0 ili waweze kutinga katika hatua ya waweze kutoa ubingwa moja kwa moja. Tukitazama kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara baada ya matokeo ambayo amepata Yanga leo kwa kufungwa mabao 2-1, anasema hivi: alhamdulillah, akisindikiza na emoji mbili na kaandika tena hivi: inaumiza lakini ndio football ilivyo, but we have another 19 minutes kule Algiers. Tusikate tamaa kwenye soka, tuendeni kishujaa bila woga na lolote linawezekana inshallah. It's not over until it's over, ndio maneno ya Haji Sunday Manara. Comment ni nyingi za mashabiki, wengine wakitoa maneno ya matusi, wengine kidogo utani hapa na pale kwa sababu ya watani wa jadi. Basi nami nitaomba nipite na baadhi ya comment. Anaitwa Blessed Tira anasema hivi: mmepambana kiume. Anaitwa Fiston Mayele 9 anasema hivi: haikuwa bahati upande wetu, tukutane kwao inshallah. Mazengo anasema hivi: ndio ukome au nyinyi mmekufa kiume. Life of Kasimu anasema hivi: ukitaka kuwajua watu ni wapumbavu na wajinga, pitia posti na comment za mashabiki wa Simba, daima mbele nyuma mwiko. Anaitwa UJ anasema hivi: eti ubingwa wa Afrika, hivyo Afrika ni ya nyoko. Oh my goodness. Anaitwa Salumi ya 713 anasema hivi: alhamdulillah, inshallah tutashinda na sisi Mayele kiatu cha dhahabu, kwa maana Mayele atachukua kiatu cha dhahabu. Anaitwa Official Daddy Jedan anasema hivi: ingekuwa mnacheza na Singida Big Stars sawa, maana hao ni ndugu zenu, mnafunga mabao mnayoyataka, kombe hamchukui hata iweje. Anaitwa Crack the Boss anasema hivi: mkome kuchezea wazee wakizingua andazi na Yanga bora nini? Oh, hii huyu naona anazungumzia swala la andazi na mtu. Afisa habari wa Yanga aliyesema kati ya andazi na mgunda yeye anachagua andazi, kwamba hii ndio laana ambayo imepelekea Yanga kufungwa. Anaitwa Erain Swai anasema hivi: bado tunaamini tutashinda Algiers.
Lakini pia anaitwa Kanumba Kanumba anasema hivi, Fei dua yake inafika mapema sana kwa Allah, embu malizaneni naye mapema mchukue kombe lenu, bila hivyo mtalisikia kwenye bomba. Anaitwa Favored Mwana anasema hivi, muda unaruhusu tukajipange vyema, naamini tutarudi na kombe inshallah. Mtumba 4U anasema hivi, ndio sisi ndo Yanga. Huo ndo ujumbe wa baadhi ya mashabiki na kile kilichopatikana katika uwanja wa Mkapa, Yanga kwa kufungwa bao 2-1. Ziko dakika 90 nyingine, chochote kinawezekana. Unalipi la kuwapa matumaini Young African baada ya kupoteza mchezo wa kwanza wa fainali? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.